Tupo hapa makaburi ya Kisutu na tumekutana na wasanii wa Bongo Movie pamoja na msanii wa kuchekesha hapa, tupo na Mboto pamoja na mkali wenu. Mambo vipi bro?
Umeongea sauti ya chini sana. Sijasikia hata mimi mwenyewe.
Sauti ya simanzi sana, yani isiyo too much.
Mambo vipi?
Mimi niko poa.
Okay. Na tumekuja kumpumzisha dada yetu hapa Dida Shaibu. Kwako wewe, labda ukaribu wako na Dida ulikuwa sehemu gani?
Ukaribu wa mimi na Dida kwanza kwa miaka mingi mimi nimefanya naye kazi ya sanaa. Miongoni mwa waliompokea Kaole na mimi nilikuwa mmoja wao. Tumempokea Kaole, kaja kaigiza, kamaliza hapo kenda kusomea akiwa pale pale Kaole, amesomea mambo ya uandishi wa habari, sijui DSJ, sijui kitu gani. Baada ya hapo akaenda kuendelea na taratibu zake nyingine.
Ni kitu gani ambacho nakikumbuka kwake?
Nani Dida? Ni yale mashamshamu yake, zile pressure zile atakapokuwa kwenye radio kuna muda unawasikiliza watu wanavyofanya na nini, zile pressure unaona kabisa ni kitu gani ambacho watu wengine inawezekana wanafanya, lakini yeye alikuwa anaongeza vingine zaidi. Alikuwa na mambo mengi zaidi anafanya ya.
Mbona ni mtangazaji mkongwe sana kwenye taarabu, kwenye mashamshamu. Unafikiri labda kwenye pengo lake kuna mtu anaweza kuja kuziba?
Kwanza hakunaga pengo linalozibwa, nitafutie pengo lililozibwa. Yaani hakuna pengo linalozibwa hata siku moja, yani asikuongope mtu yoyote. Kwenye maisha yote haya hakunaga pengo linalozibwa. Isipokuwa tu tunaweka meno ya bandia na nini na nini, na ukishasikia tu hiki bandia basi tayari hujaziba, umeweka bandia. Kwa hiyo pengo lake bado litabaki vile vile. Ya yeye Dida ni Dida na mwingine atakayekuja ni mwingine. Kila mtu ana flavor yake, yeye ana flavor yake basi. Ya.
Tuendelee na mkali hapo. Mkali, mambo vipi?
Kama ka
Tunakuona ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria siku hii maalum kabisa kwa ajili ya kumpumzisha dada yetu. Pengine una lipi la kuzungumza juu ya huu msiba ambao umetukuta?
Msiba ni jambo ambalo lipo ingawa uzoeleki, lakini inabidi tupokee tu kama ilivyo, kwa sababu Dida ni mdada wa muda mrefu kwenye industry. Mimi Dida naweza kumjua muda mrefu tangu na mdogo nasoma, kwa nasikia tu Dida Dida Dida, kapata nafasi ya kuwa mtu fulani, akawa rafiki yangu, akawa dada yangu, umeona. So ni msiba ambao una simanzi, na kama unavyoona Dida alikuwa ni mtu wa watu, that's why umeona watu wengi wamekuja kumzika. Kwa watu wengine huenda haja kukutana naye, haja hata kuongea naye, lakini wameacha shughuli zao, wametoka, wengine wametoka Mbagala huko kwenye, umeona, wengine wametoka hapa industry, sio kutokana na mazoea yake aliyofanya. Lakini pia Dida ana mchango mkubwa sana kwenye industry ya haswa ya taarabu, utangazaji wake, ubashasha, uchangamfu wake, vitu vyake, ladha zake, umeona. So ni msichana ambaye ni role model wa wanawake wengi hasa wa Uswazi, wa Uswahilini. Dida kwa maarufu sana Uswazi kuliko Masaki, umeona. So ni mwanamke ambaye tumuombe. Mtu akishafariki hatujui tuendapo. Yeah.
Ningependa kujua taarifa ulikuwa umezipataje ya msiba wa dada yetu Dida?
Mimi taarifa nilizipata katika mitandao tu kwa sababu of course nilikuwa najua naumwa. So jana check ndio nikaona mtu wa kwanza kuposti Maulidi Kitenge aliposti Dida amefariki. So Maulidi ni mtu ambaye akiposti kitu tofauti na sio kama jokes, sio kama mimi mkali naweza nikaposti kitu nikawa katika njia ya kuchekesha, kufurahisha, lakini Maulidi Kitenge ni serious person.
Tania kumbe.
So alipoposti mimi nikaamini kwa asilimia 100 kwa sababu nilikuwa nafahamu anaumwa. Na kifo ni kipo tunatembea nacho, lakini ukiwa na afya njema kama hivi huwezi jua kama unaweza kuondoka leo au kesho, umeona.
Umesema ulikuwa unafahamu anaumwa, pengine ulipata kujua chanzo cha ugonjwa wake ni nini?
Hapana, mimi chanzo sijui, mimi sio daktari, siwezi jua chanzo, lakini kuumwa ni maradhi, ni maradhi tu. Na kila mwanadamu ana siku yake ya mwisho. Kila mwanadamu ambaye amezaliwa basi atakufa. Kwa hiyo ukitaka kujua chanzo sijui cha nini, sidhani kama ina make sense kwa muda huu. Kikubwa ni kumwombea tu dua alipo huko aepukane na adhabu ya kaburi.
Ndio.
Yeah.
Watu wengi sasa hivi baada ya kifo kutokea wameconnect na masuala ya show ya Wasafi ambayo ipo Sumbawanga inatarajiwa kufanyika jioni ya leo, kwamba kwa sababu yule ni mfanyakazi wao na ni mkubwa na nini, wangesitisha jambo kama lile. Wewe una comment ipi kwa upande huu?
Sina comment hapo. Sina comment.
Leo pale Leaders kuna tamasha kubwa la Cheka Tu, na wewe pia umekuwa ni mchekeshaji ambaye unafanya vizuri, na wewe pia upo karibu na Coy Mzungu. Wamepromote kwamba watu zaidi ya 10,000 watakuwepo pale. Kwako wewe, kwa sababu upo karibu na Coy Mzungu, una kipi cha kuambia?
Tuko msibani, si vyema kuzungumza kitu ambacho tofauti na msiba. Nitaonekana mtu wa ajabu. Msiba ni pigo, Dida ni mtu mkubwa, so simanzi, itakuwa si vyema kuacha kuzungumza. Tena hapa tuko makaburini, itakuwa si vyema kuacha kuzungumza kilichotukusababisha tukutane hapa, nizungumze kitu ambacho tofauti na hapa, sio sawa. Lakini kama show ipo basi inshallah Mungu atajalia itafanyika.
Mara ya mwisho kuhusiana na Dida ilikuwa ni lini?
Muda mrefu kikweli, sio Mungu muda mrefu alinipaga saa yake kama zawadi, nakumbuka pale Mwananyamala, iko ni kitu pekee ambacho nakikumbuka.
Bado unayo mpaka sasa hivi?
Na ipo nyumbani by the way. Yeah.
Ya, poleni sana.
Ni kitu kipi cha kipekee kwa upande wako wewe kama utamkumbuka nacho Dida?
Asante sana.
Achana na saa.
Vitu vingi, vitu vingi. Ila kupo ni mwanamke Msabato. Shwari, pole sana ndugu yangu. Asante sana. Alikuwa ni mwanamke mpambanaji, mtafutaji, lakini pia alikuwa na huruma, unaweza kumpa kukupa ushauri, iko tu. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.
Asante.